يا قلب ماذا دهاك وهاج فيك بكاك وبت في سوء حال وليس ترجو فكاك قد قيدتك ذنوب وأتعبتك عراك.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zetu katika imani, Allah subhana jalla jalalu katika Quran anasema, innama ya'muru masajid Allah man amana billah, anaimarisha nyumba za Allah mtukufu ni yule aliyemwamini Allah subhana jalla jalalu.
يا قلب
Naam, yule aliyemwamini Allah subhana jalla jalalu, kwa sababu Allah subhana ameahidi malipo makubwa kwa wale wenye kuimarisha na kujenga misikiti na wakaifanyia umuhimu kwa kuisafisha, kwa kusali ndani yake, kwa kuweka halaka za kiilmu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man bana lillahi baita, yule yote atakayemjengea Allah subhana jalla jalalu nyumba ikawa mfano wa kuha, kama kibanda kidogo, bana Allahu lahu qasran fil janna, basi Allah mtukufu atamjengea kasri katika makasri ya peponi. Naam, atamjengea na inamtoshea kuwa ni fahari kwake kwamba yeye amehesabiwa kwamba ni miongoni mwa waumini. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi katika kujenga nyumba za Allah subhana, na tujitahidi katika kufanya ishamu ya kheri, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua yule atakayeng'arisha nyumba ya Allah subhana jalla jalalu, Allah mtukufu ang'arishe nyumba yake na uso wake siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri nyote mnaoshiriki katika kujenga misikiti, katika kuifanyia umuhimu, katika kuiendeleza, katika kuweka halakati za kielimu katika misikiti, na yote hiyo itakuwa katika mizani hasanatikum. Kutoka msikiti mkuu wa Nizwa wa Jami Sultan Qaboos Oman. Barakallahu fikum, faidika na
يا قلب ماذا دهاك وهاج فيك بكاك وبت في سوء حال وليس ترجو فكاك قد قيدتك ذنوب وأتعبتك عراك. يا قلب قد كان يوما كلام ربي ضياك وكنت.